Blind love, siwezi kuona njia. Blind love, lakini najua upo hapa. Blind love, moyo wangu unakufuata kwenye giza.
Bora hata nimekuona. Bora tumekutana njiani hapa. Unajua hata wahenga wenyewe nikibuka kusema kwamba kama huwezi kumfunza mtu mpeleke kwa walimwengu. Walimwengu ndio sisi, nileteni mtu tumfunze maisha. Kwa sababu hizi nizikibuka kuleta hizi dharau yani. Yaani nikifanya kuonesha kwamba wewe umeshindwa kunilea ndugu yako. Una malezi ya maana, hujui chochote.
Hivi je, Wamakonde mna shida gani lakini jamani? Hivi hamnaga heshima kwenu, hamnaga watu wakubwa? Hamjafundishwa hata jinsi ya kusalimiana na watu mnapokutana nao njiani? Yaani unakutana na mtu tu hujui ameamkaje, hujui ana stress gani, unaanza tu kueleza shida. Haya, wewe una shida gani?
Mimi sio kukabuliwa. Yaani mtoto mdogo aliyeisha, mimi nikimuona akiwa mdogo mpaka nikiwa mkubwa, lakini kabua mimi. Kuni kabisa mkono hapa kutaka kunitoa roho mimi. Nimwambie kabisa Aisha mimi fulani nikinijua, usinikabue nikinijua. Lakini wapi?
Nikaa jeo. Mimi nikaa najua labda vitu vya maana unataka kuniambia. Wewe unakabwaje na mwanamke? Wewe si mtoto wa kiume wewe? Yaani yule mtoto wa kike anakushinda wewe nguvu. Hivi unajisikia kweli wewe?
Wewe watoto wa kike unawajua. Yule mtoto wa kike yule. Yule si jenzi kabisa Jafari Juma yule. Mtu na ubavu kama Michael Jackson, miguvu kweli kweli. Amenikaba nasema kabisa hapa kama sijatoa haja basi nakufa. Unasema mtoto wa kike, mtoto wa kike yule.
Ah, wewe sasa wewe ndo tukakuangalia jinsia. Wewe unaweza ukawa sio wa kiume wewe. Wewe ndo unaweza ukawa wa kike. Sababu huwezi kushikwa nguvu na Aisha. Aisha anakuzidi nguvu wewe mtoto wa kiume. Eh? Wewe uliona wapi? Wewe si shababi kabisa. Mbona sasa wanaume wanazidi kupungua jamani? Eh? Hivi hii nchi tunataka tubaki wanaume wangapi? Eh? Kama wewe na wewe unafika hatua unakabwa na mtoto wa kike na unakuja unalalamika kabisa mbele za watu, nimekabwa na mtoto wa kike. Yule mtoto wa kike anakushinda wewe nguvu, unashindwa kukamata yule kapiga. Eh? Aya, amekukaba amekuibia nini wewe?
Aliibia vitu vingi tu vya maana kwenye maisha. Kaniibia kisimu changu kidogo kidogo cha kusikilizia mpira. Kaniibia sindozi zangu mwenyewe nikibuka kutoka nazo nyumbani zina baraka. Mama kazipa baraka kabisa, katafutie maisha. Yeye kachukua, kanichukulia na shati. Alafu yani nishikaje wewe kweli mwanangu, yani wewe kweli maisha hujui ya maana. Mimi nikiibiwa na ndugu yako, badala yako nitia moyo, hapa sasa hivi tena nikisema eti mimi mwanamke. Yaani nikimaanisha mimi na wadada tena, maana mimi nina matiti tena.
Nenda kamtafuta huyo Aisha, mlipoibiana, mlipopeana hivyo vitu sijui mkafanya nini, mimi sijui. Na kuanzia leo unatakiwa uniheshimu popote pale unaponiona. Sijashindwa kumlea mimi Aisha. Na hizo tabia unazozileta hizo za kuongea kuhusu Aisha, nenda kamtafuta Aisha mwenyewe, mzungumze, myamalize mambo yako wewe na Aisha. Usiniambie tena mimi vitu kama hivyo.
Nyinyi hamjui mimi nikibuka kutoka wapi. Mimi nitoka Chitoo, liko ndani ndani huko kwenye miti ya migomba huko ndani ndani kwenye mikorosho huko. Huko wenyewe walinifukuza kwa ajili ya uchawi. Mimi masuala ya ngumi ya kushikana shikana sio kuvutana vutana, mimi siwezi. Ila ana yaweza. Nimeloga mtaa nzima pale. Mtaa wetu na mtaa jirani. Nimewaloga wote na kanambia nenda mjini, huko tukutaki upawezi. Nimekuja huku. Sasa na nyinyi nikitaka kutingisha kiberiti, nikitaka kupima hasira yangu, nitawaloga.
Wewe sikiliza, huo uchawi wako wewe huwezi kunikuta kwa chochote. Wewe unizidi kwa chochote kwenye maisha yangu mimi. Na usitaki kuniingiza kwenye mambo yenu ya kipumbavu pumbavu. Mimi uchawi nimemaliza. Nenda kaulize Magata Kalutanga, mimi nimeroga kule nimemaliza. Unajua kitovu changu kilipo ziko wewe? Unapajua Somanda Nyamimbi wewe? Mimi kote Simiyu huko nimepita. Unaelewa? Kwa hiyo hunitishi kwa lolote.
Eti kitovu. Mimi uchawi wangu nikitoka mbali. Lakini Vasco da Gama alivyokaja huku Afrika sijui wapi huku kuja kufanya biashara ukaja na uchawi. Mimi ndio uchawi wangu nikapata pale. Kwa hiyo mimi sio paka nichukue kitovu chako ndo nikuloge. Mimi nikikalili sura tu, nikikalili umbo la sura tu ni Jose MC. Mimi nakuloga vizuri tu. Na hapa nyinyi ninavyokuambia nataka kutafuta mbuyu. Nikipata mbuyu mjini hapa, nyinyi mmeisha, naloga familia nzima.
Nenda bado unamtisha nani? Kelele za mbu nje ya neti, mshamba mmoja, mgeni wa mjini, limbukeni wa maisha, pumbavu.
Nina imani umefurahi kipenzi changu.
Sana, tena zaidi ya sana.
Wow. Na mimi furaha yangu ni kukuona ukiwa na furaha. Nataka niwe chanzo cha furaha tu basi. Kiukweli najivunia sana kukupata wewe mtoto. Yaani sijui hata ulikuwa wapi siku zote. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Sikujua kama anachezea bahati yangu kiasi hichi. Nimefurahi sana.
Nilikwambia, lakini mimi naona bado sijaanza kufanya vitu ambavyo nimekupangia. Yaani utafurahi, utafurahi zaidi ya hapa. Yaani bado kabisa. Sasa bwana wewe hayo macho yako haya. Unajua hilo jicho mimi linaninyima kabisa ujasiri. Najiuliza tunapokuwa sehemu ya wazi kama hivi hilo jicho linakuwa katika hali hiyo. Sasa tunapokwenda katika ile faragha leo itakuwaje hiyo dakika chache zijazo?
Basi tuondoke.
Kweli.
Mzee wa mjini, we umepotoka, unakula ujana wa watoto kwa utani. Utuzima wako wapi? Umewacha wapi? Amka mzee, kabla hujajikuta peke yako.
Miriam, mi bado najiuliza sana. Nimehangaika kukutafuta kila kona, lakini sikufanikiwa. Nimepiga simu yako haipatikani. Kila sehemu ambazo unayotembelea au unaenda haukuwepo. Ulikuwa wapi?
Pasa, sijui nieleze nini, lakini naomba tu nisamehe kwa sababu simu niliyopigiwa ilikuwa ya ghafla sana. Ilinibidi niende kijijini, na kama unavyojua kijijini mtandao huwa unasumbua, kwa hiyo ndo maana nilikuwa sipatikani. Na isitoshe mamangu alikuwa anaumwa sana, na ndio maana niliondoka ghafla.
Pole sana. Vipi? Mama anaendeleaje? Na mmeshampeleka hospitali?
Tumejaribu jaribu mitishamba lakini naona imegoma. Kwa hiyo ndugu ameniambia nije mjini nitafute hela ili niweze kumpeleka hospitali.
Inahitajika kama kiasi gani?
Kwa upande wangu ni hela kubwa sana. Madaktari walisema inahitajika 150,000.
Ah, sawa. Mimi pale ninapofanya kazi, kama nikiingia shift ya jioni, maana yake nitakuwa nimeingia mara mbili kwa siku. Ninaweza nikapata pesa hiyo ndani ya siku mbili tatu. Kwa hiyo acha nikapambane ili niweze kupatia mama akatibiwe.
Hapana Pasa, usijali kabisa, kuwa na amani. Mimi nitajitahidi, nitauza mboga zangu na hakika Mwenyezi Mungu atanisaidia, hiyo hela nitaipata na mama atakuwa sawa.
Miriam, usiseme hivyo. Wewe ni jukumu langu kwa sasa na lazima nihakikishe unakuwa katika hali ya usawa. Nitakupatia hiyo pesa.
Nashukuru.
Nimefungwa na minyororo ya hisia, naogopa kuvuka huu mto wa shauku. Labda ni ndoto, labda ni ukweli, lakini moyo wangu hauwezi kutulia.
We Diana. Diana. Ina maana unisikie au? We Diana. We Diana wewe. Mimba gani? Ni mimba gani ambayo unataka kutoa mwanangu? Ni nini unazungumzia?
Mama, Mr. David alikuja hapa na amekuja kuniambia kwamba nitoe hii mimba. Hataki kuwa na aibu.
Sikiliza nikwambie kitu binti yangu. Hakuna chochote kibaya ambacho kinaweza kikakupata. Hakuna jaribu ambalo Mungu anaweza akampatia mja wake na akashindwa kulitatua. Kila jambo lina wakati wake. Na mimi mama yako niko pamoja na wewe. Hakuna chochote kibaya ambacho kinaweza kukupata. Yule Mungu mtu David, Yesi anajikuta yeye ni Mungu wa kutoa uhai kwa mtu yeyote ambaye anamtaka. Ameingia cha kike.
Si unanielewa?
Lakini mama, nawezaje kuishi na hii aibu?
Diana binti yangu, hiyo si aibu yako. Hii ni aibu ya yule shaitani David ambaye aliamua kuacha damu yake. Si unanielewa? Mimi mama yako niko hapa. Yeye ndo aibu yake ile, sio aibu yako wewe. Na uko na mama yako ambaye yuko very strong. Mimi ni yule single mama ambaye siwezi kuona mtoto wangu anachezewa na mtu yeyote, hata aje kivyo vyote vile, sitamwacha salama. Awe nani, sitamwacha salama. Uko mikono salama kwa mama yako. Like your mama, I'm too strong. Hebu kuwa kama mimi mama yako kwa ajili ya hicho kiumbe ambacho umekibeba. Wewe ni majukumu yangu, na hata hicho kitakachozaliwa ni jukumu langu pia. Sihitaji umpe airtime ya kumwaza yule mwenda wazimu. Umenisikia we Diana? Unanielewa? Unanielewa? Asante.
Nikiwaza macho yanakataa, nikiuliza moyo haujibu. Blind love, blind love, naona lakini sioni. Blind love, blind love.
Pasa, ni nini hiki unanifanyia?
Huenda utakuwa unasahau. Labda nikwambie kitu kimoja na nataka ukikumbuke siku zote. Mwanaume ni kama chupa ya chai. Jinsi unavyoibeba na kuihandle ndivyo inazidi kukuhudumia na ndivyo inazidi kukuwekea chai. Lakini ukidondosha basi inavunjika, na punde tu itakapovunjika haiwezi kujirudi katika hali yake kawaida. Nora, mimi sijawahi kuwa wako na sitokuja kuwa wako. Na leo hii nataka utambue kwamba huyu ndiye mwanamke ninayempenda kuliko kitu chochote katika maisha yangu, na ndiye mwanamke ambaye natarajia kumuoa.
Pasa, ila ningeomba utambue, sitoacha kukufuatilia, sio leo wala kesho. Lazima tahakikisha nakupata.
Sina nafasi kwa mwanamke anayewaza pesa, anayewaza maisha mazuri, asiyejali thamani ya upendo, bali kwake yeye utajiri ndio kitu cha msingi. Mpenzi wangu, achana na huyo mpuuzi.
Pesa tu, pesa tu ndicho unachojali. Mapenzi ya dhati hayakuwahi kuwapo. Pesa tu, pesa tu ndiyo dunia yako. Mimi bila pesa sikuwa na nafasi.
Hivi ndo nini kuniletea mzee wako? Ni yako unizalilishe? Unajua mimi nilijisikiaje kusimama mbele ya mwanaume mwenzangu kama picha ambaye anakuita wewe baby?
Jole, naomba unisamehe. Sijui hata nikwambie nini. Sikutegemea kama angekuja muda ule. Ilikuwa kama dharura na nilishindwa kumkataa.
Dharura? Dharura gani? Ndo mkesha wote mpaka asubuhi? Zainab, mimi ni mwanaume tena nina hisia. Ndo nini vile kunifanya kama mtoto mdogo?
Roho yangu inauma, najua sina mali, lakini mapenzi yangu Kuwa